Na kilele cha siku ya leo, ingawa nikimalizia, ningependa tu kutokana na yale maongezi ya jamii niongee maneno mawili au matatu. Nitanukuu mzee wetu ambaye mlisema ni mzee wa utamaduni, maneno aliyoongea hapa ni maneno ya ajabu, ni maneno ya kustaajabisha. Baba alisema kijana anakuja nyumbani, mama anamwekea chakula, na akimaliza chakula anauliza mama, "Tutalalaje?" Alisema hivyo? Ni mimi ama ni yeye? Si ni yeye? Bado ya pili akasema, mzee, kijana bahati mbaya anafariki, anaacha bibi mchanga. Yule baba anachukua ile bibi mchanga, anakimbia mbali mahali hajulikani, anaenda kwa civil marriage, anachukua, anakuwa bibi wa pili. Hayo maneno ya baba ni maneno mazito ambayo lazima jamii iangazie, maana tulipo saa hizi ni sisi na inatuhusu sisi, hakuna mtu mwingine. Jambo la tatu hajaficha, amesema tunaoana sana baina yetu, a lot of matters. That is very true, a lot of matters. Lakini haya mambo yote ukiangalia kwa kina sana, sehemu yetu venye mzee tu ameongea, kuna vitu watu wanakula, haieleweki ni nini. Watu wanakula madawa sana ya kulevya, wanakula pombe nyingi, na baada ya kula hizi vitu zote zinaathiri akili zetu, na ikiathiri akili zetu, ndio kijana akiangalia mama yake kumzaa, anaona anafanana na bibi yake ama girlfriend yake. Tukifikia hicho kiwango, jamii iko hatarini. Ukisoma kitabu cha Leviticus chapter 3, iko na sheria, tunaambiwa usiguze hapa, usiguze hapa, usiguze hapa. Si ni kweli? Sasa Biblia hatujasoma, watoto wetu hatujapeleka Sunday school. Imefikia mahali mtoto anataka kuzaa na mamake na baba anataka kuzaa na mkaza mwana, na tuko na shida kubwa sana hapa ya kujamiana. Kujamiana ni incest Kizungu, hiyo tunaelewa zaidi. Tuko na taabu. Uliza Bwana Hospidi ni huyu. Cousin to cousin, uncle to nephew, watu wote, mtu akiona yule mwingine ni kupanda tu, kupanda tu, kupanda tu bila mpango. Wazazi wetu, tuongee na watoto wetu, tujue kuna maisha zaidi ya hii mambo tunaona na macho. Kuna laana zinaingia katika jamii na katika familia kupitia matendo yetu haya tunayofanya, na tutaanza kusema, "Oh, eti tulirogwa, oh, tulilaaniwa." Wewe mwenyewe ulijiletea laana. Nenda usome Leviticus 3, utaona sheria za mambo ya kimwili kwa mwanadamu ziliweko huko, usome. Pia nenda kwa the Ten Commandments, sheria 10 za Mungu. Usiibe, usifanye nini? Usizini, si kweli? Kuzini ni wakati wote umeenda nje ya ndoa, ama wale unataka kuonja na bado hujafikia kuonja. Wakati unaletewa ukule, meno tayari imeshakatika, si ni kweli? So kama meno imeshakatika, basi boma zinasambaratika. So kwa nini tunakimbilia nini? Kuanza kuonjaonja, kuonjaonja, na wakati mlango umefunguliwa, chakula imewekwa kwa meza, unaanza kulialia, eh? Na boma inasambaratika. Kwa hivyo ningeomba jamii yetu Chamakanga, juzi tumekuwa na Environment Day. Hilo swala the regional commissioner aliongea kwa upana sana la kujamiana, mambo incest aliongea sana, na leo imejitokeza tena na tena kutoka kwa jamii. Kwa hivyo tuko na jukumu. Kanisa hapa, sio na misikiti, ni kanisa. Hapa kuna pastor, kuna pastor kwa mkutano, pastor, pastor, yaani pastor anaenda Mashujaa Day wapi? Eh? Unaona tabu mahali inaanzia. Wale viongozi wa jamii kama hawezi kuja kwa mkutano wa serikali, kuna shida. Kuna shida, ama wao wenyewe wako na shida na wanakimbia. Maana pastor ni mtu anashinda na jamii kila siku. Mchungaji yeyote, na tumekuja mashinani Kiongozi yeyote nilikusudia nimpate hapa ili asikize mwelekeo wa serikali, ili akikaa na wananchi kule mashinani anaeleza mwelekeo wa serikali na yale maono serikali iko nayo. Lakini kama wewe ni kiongozi hauwezi kuja kwa sherehe ya kitaifa, basi tuko na shida na wewe. Na mwingine huko nyuma ananiambia hao ni wengine. Umesikia hiyo? Kwa hiyo lazima tuchunguzane, na nikiomba jamii, sisi tuko na habari zote za ule uovu unatendeka, lakini shida yetu ni moja. Wakati tutakuja kwa polisi ama tuje kwa chief, ni wakati mtoto wangu amezalishwa na kijana amekataa kununua maziwa. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo zote ni nini? Zote ni nini? Zote tuko kwa hii shida. Nifuatilie hizi vitu sana. Wakati nasikia unasikia mtoto wangu alikuwa analala fulani na hata amezaa. Yaani umejua mtoto wako alikuwa analala na yeye wakati amezaa, alikuwa shule. Ni kweli? Kuna ukweli hapo? Wazazi, kuna ukweli? Tukiongea mambo ya defilement, mtoto yote ako na miaka 17 kwenda chini, nasema is a no-go zone. Ni nini? It's a no-go zone. Mtu ako 18 years and above na mmoja ongea mkaelewana na umempiga mkoromo umemwangusha chini, hiyo tunaita nini? Rape. Si kweli? It's also a no-go zone. Si kweli? Ukiangalia ile sheria inachunga mtoto wa kisichana Kenya, courtesy of Njoki Ndung'u. Honorable Njoki Ndung'u alileta sheria nzuri sana. Wacha tu niwasaidie vijana mnakuwa. Ile sheria hipo saa hizi ya kuchunga mtoto kijana. Ile kosa iko chini kabisa ya rape and defilement, utaharibu miaka yako sio chini ya miaka 15 korokoroni. So ukiinuka ukafanye jambo, jiulize, niko na miaka 15 ya kuharibu? Jiulize hivyo tu. Hesabu miaka yako sasa, uko 20 years. If you are convicted with defilement ama rape, tutaonana ukiwa na 35 years. Tunaelewana? You are 35 years. Tutaonana ukiwa na miaka ngapi? 50. Na yule mzee wa 50 ambaye anataka kuchungulia hii mahindi haijakomaa vizuri, tutakutana na miaka ngapi? 65, ukiwa huna meno. Kwa hivyo jamii tunawaomba, hao watoto ndio urithi wa jamii, hakuna urithi mwingine. Unaweza kuwa na magorofa kila mahali, mashamba kila mahali, lakini wakati wa kuzika utasema alikuwa na watoto watatu, mabibi wanne, utataja ghorofa, utataja shamba. Kwa hivyo urithi ni mtoto, mali utafutwa na mali ni ya kutunza watoto na kutunza mabibi, lakini urithi haswa yule mtoto wako, hiyo ndio nguvu yako. Ukienda katika kitabu cha Zaburi itakwambia watoto ni kama mishale iliyowekwa kwa quiver. Tunaelewana? Hiyo ni Biblia inasema ni kama mishale umeshika kwa mikono yako. Kumaanisha hiyo ndio nguvu yako, inaweza kupigania mbele, inaweza kufungulia njia, inaweza kuletea kile ulikosa kuleta. Kwa hivyo jamii ya Chamakanga, mambo ya kujamiana tukomeshe. Na mimi nalaumu hawa wazee wa mtaa hapa wanaongeongea hapa. Hawa na hao machizi wangu hawa, nawalaumu hawa. Unaona hii vitu inafanyika kwa familia. Hii familia, si kuna mzee wa mtaa karibu? Si yuko? Na si chief ni mtu wenu? Kama chief hajaoa kwenu, mtoto wenu ameoa kwenu. Si ni kweli? Itakuwaje mtoto wa shule anaharibiwa, anaharibiwa mpaka apate mimba, hatutambui wakati amezaa, na chief ameketi hapo. Mzee wa mtaa amenyamaza, maana anataka aitwe, waende waelewane vile mtoto atalelewa, na yeye hapo katikati apate chake. Si ni kweli? Si tuko hapo? So nyinyi wazee nawalaumu, nawalaumu sana. Nataka hii janga na hii kilio cha watoto tumalize nyinyi. Serikali imeweka the Village Elders Bill in the parliament, lakini kitambo hii bill iende ipite na tuseme tuwalipe, we are also going to fight you. Si ni kweli, bwana hospitali? Hatutaweka mkora kwa payroll ya serikali. Mtu ambaye hasaidii sera za serikali, hatutakuweka kwa payroll. We are going to fight you. Na kama utapata kijiji yako ndio iko na hii maneno, Saa zote mimba ya mapema, mimba ya mapema, mambo ya kujamiana. Wewe jua tu unaenda. Tutatafuta wale watu wanaweza saidia ofisi ya chief, kusaidiana na polisi, ili jamii ikae sawasawa. Maana kutakuwa na maana gani tuko hapa leo? Wale watoto wanafaa kuwa shule, tunatia mimba, wanakuwa wamama wa mapema. Huyu ni mtoto amezaa mtoto mwingine, hana uwezo wa kulea, hana uwezo wa kulea mtoto. Na kulea mtoto si uji na si mandazi na si supu, si ni kweli? It's also about the value you are giving to the child in terms of what ukimlea. Jamii ikiendelea hivyo inakuwa hafifu, na ile mashamba mlinunua, ile maploti yenu wataanza kuuza tu kule, maana wao hawana mambo mengi. Sisi maisha ni kula, tuishi, tungojee Yesu. So jamii tushikane pamoja na wazee, na haswa hili jambo la mambo ya chang'aa kwa boma, hilo sitaongea tena. Chiefs, they know my position. The OCPD knows my position. Hiyo sitaongea tena. Ukitaka kuuza pombe, soko ziko pale nyingi mpaka Kisumu, zingine zinaenda hivyo mpaka Malaba. Wewe toka uende huko, uende kwa liquor board, upewe license uuze pombe. Lakini pombe inauzwa kwa boma, mlevi akilewa, unaangalia mtoto wa miaka 10 anafanana na ule bibi yako wakati alikuwa mdogo, anazaa na yeye, si kweli? Na leo tunasema the beauty lies in the eyes of beer hoarder, si ni kweli? Mara unasikia mlevi amelewa, amelala na nyanya wa miaka 80. Umeona nini? Yaani umekunywa pombe, macho inageuka, unakunywa inageuka tena. Unaona shosho sasa amekaa kama mrembo. Shosho anaambiwa sasa namna gani leo? Tunapata kesi za ajabu. Jamii yetu inaharibika. Na wazee lazima tusaidiane. Na ningeomba through the ACC, angalia ile siku hatuna mtihani, tupangie baraza sehemu hii, tuje tuongee kwa upana haya mambo ya pombe za boma na mambo ya kujamiana na hii mambo ya kuuana, maana hii vitu yote ukiangalia vizuri inarudi tena kwa madawa ya kulevya. Sehemu yetu tumekuwa na mauaji mengi sana ambayo hayaeleweki, mauaji mengi sana. Hujui watu wanaitishana nini na hujui ni nini hiyo. Umeenda kwa wazee wakashindwa kutatua, imekuwa sasa kutatua kila swala ni panga tu, ni panga tu, ukiona mtu ni panga, na ukiwa ndugu yangu na mimi nakuja kulipiza, si ni kweli? So hii mauti itaishia wapi? Umeua wetu, si tunaua wako, na hiyo chain inaendelea, na shida yote inarudi wapi? Wale wazee wangu wa mtaa wale wale, hamtuambii kweli. Nataka kusikia ukweli. Toa habari kwa serikali na utulaumu. Toa habari na utulaumu kama hatujachukua hatua. Maana vile mzee amesema, kawaida kama mtu ameua, kuna sheria. Huyu mtu kwake ni Kamiti na kwingine huko tumemwekea TV na gazeti kila siku huko, aende apumzike huko, akili kwanza itulie, arekebishwe. Kama atajaliwa kurudi, atarudi akiwa raia mwema. Kama atajaliwa kurudi, tutakutana mbinguni pia, yote ni sawa. Sawa sawa, watu wa Chamakanga, tuko pamoja. Kwa hivyo, kwa hayo mengi, mimi nawashukuru kwa kuja na uvumilivu wenu. Naomba hii mkutano wa pili imefanya Chamakanga baada ya Mashujaa Day. Nataka kuja baraza ya tatu, tukae tuongee vizuri sasa, especially with the elders of this area. The elders hawa. Sasa tuketi tuongee vizuri, tuelewane, tujue kwa nini watu wanauana na kwa nini baada ya kuana ni kujamiana ni nini. So kwa hayo mengi, niruhusu nimalizie hapo. Nawaombea kila la heri katika hii Mashujaa Day. Asanteni.